He had equipments.
Mm.
So hiyo time nani, huyu jamaa anavaanga box, Marshmello, unamjua?
Mm, mhm.
Ni producer stroke artist, anavaanga mabox ya white hivi nini.
Mm, sim, yeah.
Huyo mjamaa alikuwa amekam kuperform. So mdosi alikuanga ana provide gears.
Mm.
So tukaenda, sini sound check tunadu, ule mjamaa security personnel yake ni deadly.
Mm.
Kwenda kupanda hapo tushaulizwa mnaenda kudu, tukaambia si ndio tuna deliver gears and everything. So nikadelegatiwa, nikaambiwa cause gears ni zenyu, in case of anything huyu mjamaa akiperform lazima ukuwe nyuma ya.
Mm. Yeah, okay.
So shaikuanga kwa zile festival zile unaonanga zile za Tomorrowland, ule jamaa anaruka juu hivi unamuona, huyu mjamani niko na yeye kwa stage moja.
Yeah. So yeah, ndivyo nilikuwa nasema ma3 ndio zilikuwa hiyo nini, hiyo culture like vile nani, Lighter umeniambia Lighter ndio alianza huko.
Yeah.
Yeah. Na tukigo back to nini, so una try kusema Calif wali they are fighting a demon that they created, rather than ni Jua Kali alikuwa anasema hivyo.
Yeah.
Yeah. Mm.
Rather than calling us tukae down tujue tunaweza saidiana aje, cause you see, a mix umecombine like 30 songs in it, unaona?
Mm. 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 Yeah.
Instead msee aende atafute hiyo mziki moja, hii mix hata akifanya kazi zake ashindi akienda next akienda nini, unaona?
Mm. Yeah.
Anasikiza hiyo mix moja iko na kila kitu anataka, of which I get where they are coming from, cause wana come from hii kitu ya subscribers, monetization, making money, wasanii wa make do, of which pia mi ni msanii.
Yeah. Mm. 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 Yeah. Mm.
Na sasa ukinilaumu sikusaidii kumake do yako, mi ndamake wapi do?
Mm.
Cause at the end of the day mimi kuweka hiyo mix tegemei do kwa YouTube, cause na publish kitu isha publishiwa na ni ya wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
But unaona tunaweza kaa down na wao tupangane ni aje hii kitu nikiekelea mix yote iko na mziki yote ya ngoma,
Mm. Yeah.
si mchukue ile cut ikuwe yenyu, mnipe hiyo publishing, mchukue cut do ikuwe yenyu, mimi nibakie na numbers za mafans, cause either way Shinski ametengenezwa na hiyo YouTube, ni DJ wa kitambo.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Grouchy ametengenezwa na hiyo YouTube, ni DJ wa kitambo. Cause what people don't know, ile unit ilikuwa inaitangwa Infano DJs yenye ilikuwa inachezanga Hot 96, K24, I think hiyo show yao ilikuwa inaitwa Box or something.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Grouchy alikuwa kwa hiyo unit. Akina yeah, walikuwa VJ Ace,
Oh, yeah, ni wa kitambo hiyo design, eh? Mm. Mm.
Clyde. Saizi Clyde I think ni mdosi wa kina Rapture huko hivyo Hot.
Yeah. Mm. Mm.
So unapata wakituita tukae down tukame up na structures kama hizo, hizo mix zetu zitasaidia juu sio kila mziki huwa ina fall kwa kategoria ya kukua banger.
Mm. Yeah.
Kuna mziki ya mapenzi sio banger, lakini ukieka kwa mix msee akiwa kwake ataisikiza.
Yeah. Mm. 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 Mm.
So na feel maybe they call us tukae chini tupangie hiyo mambo yote na kila mtu atasaidika.
Mm. Mm. Yeah.
Mimi ndasaidika, maybe ndaget majobs nje ya nchi,
Mm.
maclub zitaniita juu ndajulikana.
Yeah. Mm.
Na by the time
Because I think chenye Jua alido, alitake pain ya the whole industry then akaichannel. Yeah. I think there's, cause Kenya unajua there's a lot of nini, watu try to make it. Na sana sana unajua ukipata mpenyo yako, we si yako ime nini, si kamekufungukia. So unasema and you cannot help, huwezi saidia watu kama una pake.
True.
Cause pake pia open doors.
So unaona na nini, tukigo back kwa hii nini scene ya nini hii club ya Texas, eh? And of course we all know what happened. Nani just went there for DJ Mfalme alienda pale, alikuwa na show, and afterwards mambo yakaendea mrama.
Yeah.
So specifically Hype Balo, of course, 'cause nani walikuwa pale for a couple of days, but nani alikuwa akabaki ndani.
True. Yeah.
So have you met, ushai meet Hype Balo?
Haibalo nimefanya naye shughuli.
Yeah.
Think mara moja ama mbili, na ile nishaifanyanga nakumbuka vizuri na yeye ilikuwa mahali Quiver Kilimani iko, by then ilikuwa inaitwa Click. Yeah, so tushaifanyanga, hata ukienda Instagram yangu utapata video moja akinihypia show deadly sana. Yeah. So but Balo, the way I met Balo when nilitoka Qatar, zile practice session niliendanga kwa DJ Sadiq hapo Tao.
Yeah.
So Balo by then alikuwa anafanya kazi na DJ Sadiq Genius Entertainment. So nilikuwa namuonanga hapo. Then sasa ya venye after mi nimeenda njia zangu akaanza kusikia jina Gazaking, so tukakuwa tu na rapo. But mi ile kitu tu ndasema, unajua hapa hivi kuna wao na kuna hii familia siku moja ilikuwa na baba, saizi haina, of which ni sensitive sana, na maybe alikuwa a breadwinner.
Yeah. Yeah, ni story sense.
So ile kitu naweza sema, if wanaweza bonga wapatane katikati, yeah, kila mtu,
That's tu justice it take its course.
yeah, una get.
Na working with him, ni mse alikuwa quick to ni mse temper ama just a cool guy.
Si mimi sijai muonanga, mi namjua kwa hiyo scene ya kufanya kazi, but simjui kwa scene ya ati kukuwa violent ama kusikia tena ati unajua hata unaweza uko mahali watu wanapiga tu story usikie ulisikia Balo kitu alidu ama ulisikia sijui Joe kitu sijaisikianga vitu kama hizo, unajua. Sijaisikia. Mi nawajua tu kama Joe Mfalme ni msee na admireanga work ethic yake. 'Cause ukiangalia hadi hii kitu ya us DJs na maclubs mingi hapa hivi Kenya venye zinakuanga na maphotographer, isipokuwa ni Joe Mfalme alianzisha hiyo culture, hakuwa mtu mwingine alikuwa anaifanya, unaona, of which alifanya kutokea opportunity ingine ati unapatanga klabu iko na videographer na iko na photographer, au ni watu wangapi?
Yeah. Yeah.
Wawili wako kazi, wako mboka.
Yeah.
Ye mwenyewe everywhere he goes, iwe majuu iwe wapi, lazima abebe photographer kwa rider yake. Inakwanga nishamuitanga show Qatar, akaniambia, nikamwambia mzee, hiyo do unaniitisha ni mob na hawa jamaa watakataa.
Yeah.
So wale wase nilikuwa na wakia then watakataa hiyo offer. So do hivi, so come solo, ule photographer atakuwa anapiga kwa klabu picha, tutamlink na photographer wako, wanaweza share na kuedit nini zikiwa real time.
Yeah.
Hakuwai get back, but nilimuelewa, unajua rider ni rider.
Yeah.
Mi nilikuwa na try kucompromise the rider, unaona, but rider ni rider, so work ethic yake huwa inanibamba sana.
The rider, yeah. Yeah, anakuanga ni msee before hiyo nini ya Texas, eh?
Yeah. But unajuanga kitu ingine, legend, hawezi kuwa na work ethic kama hiyo if you are indisciplined.
Yeah.
Hawezi kuwa.
And humble. 'Cause nilishaipata naye nikamwambia, "Hey, ni aje? Mi naitwa so and so, so tunakudai pale iko nini ni place nilipata aki mix up before aende." Of course ule nini opening act. Akimaliza set yake, unajua sasa ana chill. Aliingia na hiyo entourage. Kwanza hiyo entourage, by the way, ukisema ishainieka kwa trouble, 'cause kuna place, kuna video mama alinitumianga akaniambia, "Hey, DJ Joe was fire." So place nimekaa meza nyuma kulikuwa na dem, so angle yenye nani videographer wake alitake ilikaa ni kama, of course unajua nikiturn And then sasa udem alikuwa amekaa meza next. I think sasa ikabidi nikaa tumeangaliana of such a way and stuff. So kumbe nani huyu msee alienda akaeka kwa social yake. So nilikuwa naona nikitumiwa, naona mambo na warembo, mambo na warembo, nashangaa ni wapi. So hiyo entourage. So siku hizi hata nikienda place nakuwa nakaa huko kwa magizani ama huko nyuma kabisa.
Juu ya entourage inaweza come na mambo mingi.
Nilijipata on the wrong side.
Funny enough, I think like tukomee bado
Yeah. Yeah.
tarehe 5, that was my very first gig kuingizwa na entourage, na ni juu ule promoter, huo promoter hakuwa kwa klabu, so ile namba alinipea nipige, ule mse atanisetia meza na mahali ndakaa, mwenye atanionyesha kila kitu ni cameraman.
Yeah, okay. Okay.
So venye alinipea namba ya huyo mjamaa, after nimefika, before nitoke kwa gari nikapigia huyo mjamaa, kumbe ni cameraman. Akakam akaniambia, "Kwanza simama hapa, wacha nipange mademo." Ah, nikasema leo ameniwahi juu sasa siwezi toka huu mjamaa. Jua kitambo nakaa mingi, naambia bouncer, "Mi ni Gaza King na mi nacheza hapa hivi leo." Ananiambia, "Ah, wacha niite wale madem." Namwambia, "Hapana, hao madem achana na wao, mi najua mahali naenda."
Yeah.
Naingia, naenda naeka bag yangu kwa DJ box, naenda napanga watu wangu kwa meza yangu wenye nimeingia na wao, tunakaa chini, si tunaanza ku have a good time, unaona.
Yeah.
Ba sasa hii siku ilikuwa hapa hivi Parilang'ata. Hii siku nilishindwa kudodge mambo ya bwembwe, siyapendi vile, although ni showbiz, sipendi vile juu mimi ni mshy nikiingia mahali, lakini nikiwa pale hivyo juu ya mashini, mikono huwa zinafanyanga the talking.
Yeah. Yeah. The
So sikuangi mshy tena.
fingers are not shy.
Yeah.
Yeah. So ilikuwa na mademu wangapi?
Eh?
Ilikuwa na mademu wangapi?
Nini hiyo entourage walikuwa wangapi?
Eh.
'Cause mi tulikuwa tunacheza ma DJ wawili, so si tuliekwa katikati, alafu madem, I think mwenye alikuwa na ile kitu iko na majina na wengine wanakuanga na lights, so wawili alafu
Ilikuwa imeandikwa did you see? Unajua? Maybe ilikuwa Gaza ni matako. Na huko hapo nyuma.
kwanza sasa kuna time ukichachisha sana kwa club, wanapandanga hapo hivyo juu, wanaanza kukatika na wewe, na kuna wengine wanakujanga na mambo zingine, unaona, wacha nishike, alafu sasa ichukuliwe tena ipostiwe.
Ikuwe ni no.
Ukifika home kuna kaanga Kosovo.
Lakini ni showbiz.
Ay, lakini showbiz lazima.
Na nini tu kibonga story ya nani? MCs talking about hype. Eh? Do you have a hype man? Do you have a specific? Because for me, ule MC mi na respect kwa hiyo category now ya ma hype man na MC ni mc wa dheka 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 John Maina, yeah.
Ah, full stop. John Maina Makerea.
Makirea juu ya Makirea. Machuchu. 'Cause umse peke yake alimake a whole nini mixtape. Ilikuwanga nani? Hata hiyo mixtape ilikuwanga nani? Juu hiyo ya dheka dheka ilikuwanga ni Lighter.
Ah, ah, walikuwa na DJ Juan.
Uh-uh.
So what happened actually, si Madaraka, when you were shooting this, Madaraka Day is on Saturday, si ndio?
Oh, DJ Juan Machuani. Yeah.
So they used to do ile kitu tulikuwa tunaitanga Kenyatta Day na Madaraka Day. They used to go to a club in Thika, ilikuwa inaitangwa Nanazi. Ilikuwa Thika.
Yeah.
So they used to go there, inahaipiwa vizuri, so Thika mzima inajaa hivi.
Oh.
So akianza mixtape alikuwa anaanzanga na hiyo jina ya Thika Thika Thika.
Dheka dheka dheka. 'Cause ilifanya wasee, ndio sherehe iti ilikuwa ina lazima ungechukua ni 237.
Yeah.
Hii ndio ilikuwa like party destination.
Yeah, Thika. Yani alimake hiyo mtaa ikakuwa popular in a good way, una get.
Yeah.
Yani watu walikuwa wanadhania ni kama sasa Thika ndio sherehe.
Yeah.
Ukitaka sherehe bomba labda uende Thika.
Yeah.
Yeah.
So yeah, na hiyo nini iligo viral sana. Juu nakumbuka nilikuwa kwa mat. Kwa naenda, I think ni Bano. Au tulikuwa na boys anaitwa Chief. Tulikuwa naenda kunegotiate nini deal fulani ya club. Kuna cheza hizi Maroc. So nakumbuka tuliingia kwa matri akauliza ati nini Fare ni ngapi? I think tuliambiwa ni 60 bob. By that time 60 bob ilikuwa mob. Akauliza, mnalipisha do mob hivyo na hamna DJ nini, hamna mixtape ya dheka dheka? So every time nikisikia, nikiona huyu msee, nasikianga nini, nasikia nakumbukanga na ni take back to that.
Yeah. So hata ile siku tulikuwa tumeongea ile story ya Chemil ya jam session nini.
Yeah.
Hiyo story ya Chemil, hiyo time ulihepa, huyo jamaa ndo alikuwa anafanya niende huko wakiwa na Simple Simon. Na kulikuwa na Techniques na Ronnie Boy, Jawochi.
Yeah.
Yeah. Hao ndo walikuwa wanafanya naenda Chemil.
Oh. Okay. Maybe nilisikia kitu amesema before niingie. Maybe alisema umbwa. 'Cause in the hype of the moment. So, yeah.
Though alikuwa ule msee ndasema vulgar. Alikuwa na hiyo vulgar language hapo, lakini ilikuwa inabamba mavijana.
Yeah. Kama
Cause unajua hizi mitaa tunaishi, kila mtaa inakuanga na sheng yake. Kuna venye wase wa Eastlands wanaitanga dogi, si tukiita dogi. Ukienda Westlands wanaita jina ingine, unaona? Hata hawa ubabini pia. Kuna majina zingine wanasemanga. Kama kuna time nimeenda tulikuwa na dem fulani, shaniambianga tumeingia area fulani ya Dondo. Shanionyeshanga. Au kwanza tulikuwa kwa Nyaga kwa Dondo.
Pale ziwa.
Shanionyeshanga, this place is dingy. Nikashangaa ameniambia hii area inaweza.
Dingy. Yeah, ni come back again.
Na sasa sikuwa nataka kukaa fala.
Yeah.
Nikafika home nika Google dingy. Iliniletea mambo mingi.
Ilisema like never take me back.
Never take me back. Nikashangaa,
Na nini? So after maharagwe, haukucheza na maharagwe yake.
Mtoto wa geti kale. Ningechezaje na nishampeleka area, mtoto ni wa geti kale. Nishampeleka area ni dingy. Maharagwe yake utachezaje nayo tena?
So hamjaibonga after that. Alikuchorea tu hivyo.
Hivyo ndo nilikulanga makasi, lakini
Na nini? Anaitwaje? Nani? How is Nani's health? John Maina.
John Maina right now I think
Kuna time ni lungs zilikuwa zimecollapse ama? Yeah.
alikuwa amesemanga hiyo kitu, but I think saizi yuko poa cause nilikuwa nimemuona juzi kwa TV K24, ile show yake ile Redeem Up, na Redeem Vibes. Nilikuwa nimemuona I think even it was last week Thursday, around 10, nikatune in nikapatana na hiyo show, nikaisikiza, nikampata huko akihype.
Yeah.
Na saizi hadi sauti ni kama imerudi. Unajua sauti ilikuwa imeanza kupotea.
Yeah, because it's out.
Saizi I think ako fiti.
Okay.
I think ile kitu maybe hajapewa permission ni kwenda place kama club, unaona? But I think kufanya kwa TV ako poa.
Okay.
And I think hata kwa radio ni kama wamerudi, siko sure.
Yeah. Yeah, like big up to him.
Yeah.
The one of the best to ever do it.
Yeah.
You know. Yeah. Na nini craft yenye.
Manze.
Of course from MC, from DJing now, like this guy mwenye ana relate na the crowd.
Yeah. Yeah. Cause unapata kama mi siwezi ongea, lakini the more ule mjamaa na wa hype ana relate na nyinyi, anaweza ongea kitu nilete mziki next inaongelelea hiyo kitu ametoka kubonga, unaona?
Na yeah. Yeah.
So ina create hiyo sasa, hiyo vibe inaenda to the next level.
Yeah.
Kila mtu yani na career yake na ile kitu unajua best. Unachikia hata mimi nikiambiwa niunganishe hizi mic zote na hizi vitu umeunganisha hapa, ndalala hapa, kuna recording itafanyika.
Yeah. Yeah.
Aya, nikikupea zile RCA nikwambie sasa niunganishie hapa mpaka Serato ifanye kazi, unaona hata wewe so mi nasemanga you are unique.
Asijui. Nita mix vitu before we mix.
Yeah.
Yeah.
You are unique in your best way.
Yeah. Yeah.
Yeah, you know. So hata saizi ukiingia steto waambiwe endesha hii track na umezoea kuendesha kadudu, Unaona sasa itakupiga chenga mbaya.
Mm. Eh, kwanza hata right. Jumafu anasema na watu wakiwa on the wrong.
Nilisikia kicha funny enough. Edi ile time alikamingi Kenya.
Mm. Brother yako sasa. Yeah.
Naenda kumbeba na gari.
Mm.
So si nimeingia kwa gari na niko kwa gari.
Mm.
Anazunguka ile side ya dereva na kamkufungua anasema, ah shit, nimekumbuka saa hii.
Oh, okay. Yeah.
Na hadi namzoea tu.
Okay.
Aya, tukienda place maybe nimempea drive.
Yeah. Mm.
I think hii side ya wipers kwao ndio ignition.
Yeah. Mm. Mm.
So yeye anaeka, sio ignition, ile ya signal.
Mm.
So indicator anaeka wiper.
Oh, anaeka wipe. Yeah.
Na saa hizo tunaingia hivi, unasikia honi mingi huku, unamwambia hii ni Nairobi, utatupigisha hata vita huku.
Anaeka wipe. Oh. Eh, So where do you have a specific MC?
Why I don't have?
Do you have?
No, right now I don't have.
Mm.
Back then I had, but nikakam nikapata I don't have those regular gigs.
Mm. Mm. Mm.
Like ati hii Sato, hii Friday, hii nini niko shughuli.
Yeah. Mm.
So unaona nikimweka hapo itabidi I put him on a salary yenye hiyo do si make.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
So unaona ndakuwa nimemfunga.
Yeah.
So alafu kitu ingine juu ya kuishingi sana na wasee wa downtown, akina Skilo, Tear Gas, Supermarkers,
Mm. Mm. Mm.
au ma DJ walikuwa wanachezanga akina Finas, Jerry City, nini nini, walikuwa mabeste wangu wote.
Yeah.
So juu ya kukaa na wao nililearn kuimprovise vitu mingi, cause huko walikuwa wanafanya vitu na ile kitu wako nayo, na kama haiko wana improvise.
Mm. Yeah. Mm.
So nililearn sana a lot of things kupitia hawa jamaa, cause they also say ghetto is a college, na downtown ilikuwa college ya ghetto, una get?
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
So nililearn vitu mingi kuhusiana nao wa jamaa.
Mm.
So nililearn naeza work na any MC napewa as long as anajua craft yake. Sio lazima hata tuingie na yeye training ati tutaenda kufanya hivi. Naeza mpata site na turhyme na yeye vipoa.
Mm.
Of which kujieka pia na huyo msee mmoja, juu utakuwa unapewa msee mwingine unaona ai vibe ya huyu msee haiwezi.
Mm. Yeah.
So unajua itakuwa imekulimit.
Mm.
Je, ile siku ataikuwa msik ama amue nimeretire kwa hii job.
Mm. Mm.
Unaona sasa tena utaanza kutrain msee mwingine, na the more una train si ati we unaendelea kukua kijana, unazeeka. So before akatch up, unaona utakuwa yani vibe yenyu itakuwa imeingiana, hamtakuwa na chemistry or anything.
Mm. Yeah. Yeah.
So huwa na feeling ni poa sana if I work with yoyote yule as long as unajua craft yako.
Yeah. Mm. Na nini biggest platform ushaijipata ama event ni leo ulifika ukasema like damn.
This is it.
Mm.
Yeah, nikiwa Qatar, ule mdosi alikuwa ameniandika, he had equipments.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo time nani huyu jamaa anavaanga box, Marshmello, unamjua?
Mm. Mm-hmm.
Ni producer stroke artist, anavaanga mabox ya white hivi nini.
Mm. Yeah.
Huyo mjamaa alikuwa amekam kuperform. So mdosi alikuwa ana provide gears.
Mm.
So tukaenda, si ni sound check tunadu. Ule mjamaa security personnel yake ni deadly.
Mm.
Kwenda kupanda hapo tushaulizwa mnaenda kudu, tukaambia si ndio tuna deliver gears and everything. So nikadelegatiwa, nikaambiwa cause gears ni zenyu, in case of anything huyu mjamaa akiperform lazima ukuwe nyuma ya.
Mm. Yeah, okay.
So shaikuanga kwa zile festival zile unaonanga zile za Tomorrowland, ule jamaa anaruka juu hivi unamuona, huyu mjamani niko na yeye kwa stage moja, naweza taka kuwa kwa hii stage yani nikifanya mambo pia mimi.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Analeta hizo house unasema ah, alafu unaona wazungu hawana shati nini.
Yeah.
Ilikuwa experience deadly sana. Alafu sasa unaona umepewa all access.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mkono huo jamaa hapo hivyo kwa stage hapo nyuma.
Mm.
But now the other thing, Mbona sinanga hata video ya hiyo kitu, sinanga picha.
Oh, damn. Yeah.
Tuliambiwa kwa hiyo stage akipanda juu hufai kukuwa na kitu cause of security personnel and everything.
Oh, huwezi record. Okay.
Nikasema siku moja naweza taka kuwa huyu jamaa, yani niko na security personnel kama ya president.
Mm. Yeah.
Yaani huyo jamaa ni msanii lakini ako na presidential security detail.
Okay. Mm. Damn. Mm. Na the place yenye ushai mix, like, yeah, one of your best concert, yeah.
Deadly. Qatar bado. Qatar bado.
Mm. You are headlining, eh?
Yeah.
Mm, mm, mm,
Yeah, nili headline, that was back in 2013 ikianza.
mm,
Maxi Priest akiwa amekam Qatar.
mm.
So nikiekangwa kwa hiyo lineup.
Okay.
Kwa hivyo ndo nilicheza mziki.
Yeah.
Yeah, ile biggest platform yani nishaicheza mziki ni.
Mm.
On sports. Bet on sports with Line Bets.
Na uko nini wase, unajua that side of the nini, that side of the world ni place hata maybe una ukishekrasa hujui kama ni against the law. Eh? Kuna dancing style and then baadaye uvaaje huko, like kwa club ni
Kwa klabu, si wanapiga mamini nini kila kitu.
ah.
Yeah. You see, Qatar is not ati as locked as Saudi.
Mm. Mm. Yeah.
Ati lazima hata dem akitoka avae buibui zi.
Mm.
Mademu wanapiga hata jeans.
Mm. Kwa streets.
Kwa street, kwa mall.
Mm. Mm.
Yeah, anapiga jean yake fiti nini. Yeah.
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 Okay. So hata kana nini mwako kwa club.
Wapi? Kwa club, unajua nayo club za huko si kama venye utapita pale hivyo Ngong Road uone hii ni Quiver, ukienda pale hivyo Casavera, ukizishuka pale hivyo Circle, Orchid, ati sasa ukienda Thika Road ati Loft ndio a.
Mm. Mm. Mm.
Club za huko ziko ndani ya mahoteli, unapata kama Hilton kuko na club yao, kama ni Grand Regal wako na club zao.
Yeah.
Yeah. So ziko ndani ya these 5 star, 3 star, 7 star hotels ndio ziko na hizo club.
Oh. Mm. Oh. Okay.
Na ndio kwa maana bado zinakuanga na limited time juu utapata club inafunguliwa saa 2, by 2 ishafungwa.
Mm. Yeah. Okay. Juu mi nilikuwa nakuona pale nasema Allah, may Allah bless our boy.
Mpaka unasikia ushaikuanga kwa club ikifika saa 7 unasikia DJ amekuja ameambiwa aseme naandike kwa screen last call at the bar because the bar is closing down in 10 minutes.
Don't ask, don't. Yeah. Oh. Yeah. Mm-hmm.
Ndio mmalize ile mko nayo, ndio ikifika saa 8 ni club tu mtafunga mlango.
Mm.
Yeah.
Okay. So worst experience. Juu unajua Kenya ni hiyo lazima ikuwe Kenya.
Worst experience ni kuenda show, promoter ana dip na haja kukanja, amezima simu, umebeba maboys wako, hamna Ferrari ya kurudi mpaka Nairobi, na maybe hiyo time tulikuwa
Mm. Mm-hmm. Mm. Hiyo sa ni wapi?
Kenya,
Mm. Like where specifically? Si lazima utaje the pub.
tulikuwa
Hata kama unaweza mtaja ni sawa.
tumeenda show.
Yeah.
Tumeenda show wapi? I think ni Nyeri.
Mm.
Huyo mjamaa amedip.
Mm.
I think ilikuwa Nyeri ama Runyenjes.
Mm.
Huyo mjamaa amedip, hatuna fare. So
Mm. Kwa mko jeshi ya mtu ngapi?
niko na MC, niko na kijana mwingine mmoja, na mimi ndo nilikuwa na cater for everything.
Mm.
Na unajua nilijua juu tunaenda show nda get do.
Mm.
So ile do nilikuwa nayo ilikuwa fare ya kwenda. So hatuna fare ya kurudi, hatujamanga.
Yeah. Mm.
Hatukuwa na otherwise.
Mm. Na ali nini mlisha mget tena before, kwani mlikuwa mmearrange aje?
Tulikuwa tumearrange,
Hapa Nairobi ama yeye alikuget aje, alikucontact aje?
alinipigia simu.
Yeah.
Tukanini, tukaongea terms na nini.
Mm.
So alafu akasema ndawapea deposit mkifika.
Mm. Yeah.
Tumefika, tumepata na mdosi wa klabu.
Mm.
Mdosi wa klabu akasema siwezi nini, hatuwezi, mimi nilikuwa nishapea ule promoter nini do, so siwezi lipa do tena.
Oh. Mlistay wapi? After
Sasa unajua tulifika magizani.
how did you get your asses back home?
Sasa unajua ilibidi ni contact msee Nairobi atutumie do, alafu nikifika Nairobi nijue venye mkanja. So kwa sasa tuko mitaa za wenyewe. So since then nikalearn lazima uniekee dipo. Na nikifika lazima nipatane na ule msee nilikuwa naongea na yeye.
Yeah.
Na before nianze kucheza unipe do yangu ingine.
Okay. Oh, so ukimaliza set.
If I don't know you well, before nianze set unipe do yangu ingine.
Before uanze set uko set. Okay.
Niko set. Niko set.
Okay. Now like sai trying to know the man away from the music. Growing up, mlikuwa ngapi?
Tulikuwa watatu.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Mimi, bro yangu, alafu sister yangu mdogo.
Mm-hmm. Okay. We ni first born.
Mi ndo first born.
Okay. Na mother walikuwa na wana, where did they used to get their daily bread for you guys?
Mother always yeye ni hustler.
Mm.
Yeah, mother mi sijui, sijai, I don't know hakuwa amechorwa job na msee.
Mm.
Ye tu ni wale watu wa kuamka anaingia tao, leo ana hoki.
Yeah.
Lakini sasa ye hakuwa ule hoka wa kutandika down.
Mm.
Ye ni ana get items ziwe ni masahani, sahani, vikombe, hizi za bei, anaanza sasa kuhook kwa maofisi za wasee.
Mm. Yeah.
Unajua wasee wa ofisi wako na do, so analipwa end month.
Mm. Mm.
Alikuwa anauza nguo pia.
Mm.
Apart from that amefanya kazi ya printing, amefanya supply ya spare parts za gari.
Mm. Mm. Mm.
So ni mtu amejaribu biz mingi.
Yeah.
Juu hata saizi ako na shop yake ya kuuza vitu za bike pale vo Gitaru na pia M-Pesa.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
So hapo hivyo ndo anashindanga siku hizi.
Mm. Okay. Mm.
Naye mzae ameandikwa andikwa.
Mm. Mm.
Ameandikwa, amechorochoro job hapa na pale.
Mm. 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 Yeah, najua ako kwa transport industry.
Yeah, anakuwa kwa transport industry.
Okay.
Yeah.
So shule
Shule.
nimechongoa hapo awali. Yeah.
Yeah, shule nilianzia Westlands Primary.
Mm.
Nikapiga hapo mpaka class 6.
Okay.
Class 6, madhe akaona hapana, hii life ya tao ya ma3 huyu jamaa atasoma.
Mm.
Wacha tu try kusalvage. Akanirusha Ukambani.
Mm.
Hizo side za Makueni, place inajiita Kathonzweni.
Mm. Kathonzo. Okay.
Kathonzweni.
Yeah.
Nikapiga huko hivyo class 6, 7, 8.
Mm-hmm.
Nikatoka hapo.
Mm.
Nikaambia madhe, mimi ile kitu nimeona juu ile chuo maji ikipotea tunaletewa maji na punda.
Mm. Mm. Yeah. Oh, okay.
Inawekwa water guard. Hiyo ni ya kukunywa. Wiki mzima hamjaoga mpaka maji irudi.
Mm.
So mi nikaambia madhe, mimi sioni nikirudi past pale vo macha, sioni nikiingia hiyo mitaa tena. So madhe akang'ang'ana, akaget Komothai Boys.
Mm. Okay.
Komothai Boys nikienda.
Mm.
Huko life sasa ikakuwa imenitwanga serious juu unacheki wasee wengi wametoka hiyo locality ya Kiambu, hizo chuo sasa za Kiambu ndani ndani, wametoka huko.
Mm.
So wako na ushamba mob mzee.
Mm. How relate?
So mimi
A Westlands boy.
sasa ukicombine West alafu ile Ukambani nilienda, then nimeletwa kwa jamaa wengine wametoka Ocha mzee.
Mm.
Aya, hapana, I relate.
Si ndio maana sahii una mix ya watu.
So I relate. Sasa mimi niko zile za nikaenda nikaambia after term ya kwanza nikaanza kukata ile chuo.
Yeah. Mm.
Sitakangi kuenda, naenda nafanya mablanda, napigwa suspension.
Mm. Yeah. Mm-hmm. 'Cause hata chenye mi try kuambia mama, like, 'cause yeye sasa yeye amechopia sana Central Kenya, and of course mnajua mki uni alikuwa hapa Nairobi uni, so mi mshow like hizi development early stages za mtoi, There's a huge difference between chuo za Ocha na chuo za Nairobi.
Yeah. True.
Na Nairobi there's learning. Hata mamode wako tu just inspired to teach.
Yeah.
Ocha mi sijui. Ocha inakuanga tu na nini na stress zake. Mamode pia wako exposed.
Yeah.
So unapata wako like hapa ni kukam kuteach, nothing else. And then the extracurricular nini activities, unapata zile ziko side za Ocha, unapata ziko neglected sana than chuo za Nairobi.
'Cause
'Cause chuo nilienda form 1, then nikakuja Jamu, there was a huge difference.
yeah.
Kuna boys alikuwa anaitwa Brayo, but tulitoka na yeye nini, na yeye hiyo chuo ya Murang'a. So but yeye I think alikuwa expelled, so yeye kukam Jamu akahave kurewind, so tukakuwa the same form.
Yeah.
Nakumbuka tulipatana breko, we were all surprised. Tulikuwa tumebuy chapo na smoky. Nilikuwa like chapo chapo kwa canteen. Hey, tulikuwa na culture shock ingine noma.
Noma.
Unaenda mamude nini nini, zile nini events ziko chuo, kama ni science congress, kama ni nini. 'Cause for me, if it weren't for the nini hizi ma extra curricular activities, I wouldn't be here. 'Cause sasa mi niliingia events, planning events na nini na nini, and that's how I ended up meeting Mwaf nikiwa form 4, and then so nikaingizwa street team ya ghetto and trying to organize vitu za nini, vitu za mayouth. So there's a huge difference. So
Nakumbuka street team ulituitianga shughuli na kuna best yangu siku hizi ni mrasta.
yeah. Mi nimekushika mkono na Frankie.
Siku hizi ni mrasta. Shindanga akitukana watu pale hivyo, na nilimwambia wa rasta anatukana watampiga. Watampiga hii town.
Frankie J.
Yeah.
So like nimekushika mkono by the way.
Yeah. Sikatangi, unajua.
So nini, kupitia hivyo, like would you take, sahi you have kids?
Cause kwanza acha hata nikukate kidogo.
Yeah.
Niongelele ile mtaa yetu.
Yeah.
Je, ile mtaa yetu ushainotingi msee akiomoka ahame anarudingi huko hivyo akikuivia peke yake. Haizi kakuonesha ile kitu anadu.
Yeah.
Of which tuko 15 minutes to town, but ni ocha.
Yeah.
Na mimi sijaisikianga msee mdeadly wa ball ametoka huko, na si ati watu hawachezangi ball. Unaona?
Yeah, najua si deadly sana. Yeah.
Sijaisikianga musician ati mdeadly ametoka huko, na si ati watu hawaimbi. Wanaimba. And so many, unaonanga at times huwa najiambianga, if I was born somewhere in Kibra ama Eastlands, na watu wanakujanga na exchange program, maybe hata singekuwa hii Kenya.
Yeah. Yeah.
Singekuanga Kenya, una get? Cause ya nini? Hawa si wanakaa mingi, wanakaa mingi wakitarget hapa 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 hapa, una get? Wanachukua wasee. But wao walioneshwa ili unaweza get hawa wasee ni Kibra. Ili unaweza pata hawa wasee ni uingie Mathare, coach, una get? But pale vo mtaani hakuna, na kuna kuanga na so much talent yenye hata mi nikiomoka nashanga narudi mtaani kudu. Though hata kama saizi naishi mtaani, but wale wase wengi hata wameomoka hiyo mtaa yetu, they never come back to give to the community ati fully, ati mi nafanya kwa media, wacha nishikie hawa watu wawili niwapenyeshe huko wajipange ndio washike wengine wawili ama watatu.
Yeah. Yeah.
'Cause I think the bank stops hapo. Wewe ukishaomoka unaondoka ile mtaa, bank inasimamia hapo.
Yeah.
Isongangi kutoka hapo.
I think ni the fact that tumesema we are very close to town.
Yeah.
Hii shida yote mi naweza eka on politics, 'cause they felt like, it's an area wanaweza neglect, and it took a very long time kabla inini i open up.
Igro. Yeah.
Nakumbuka even Line matatu zetu pale hivo Koja ndizo zilikuwa zimechapa.
Na manzi zilikuwa zinaekangwa kona kabisa, zikiwa peke yake, na ni tatu.
So zile za kwa kona ni tatu. So alafu tuko wengi, so tulikuwa unangoja either mat za bano
Yeah.
wamalize squadi wakam and then overprice maybe hizi zingine za 118 za Lower Kabete maybe.
Wakam ama apate gari ni mob.
So we grew up, nini ilikuwa like a forgotten island na hakuna anything yenye ilikuwaga fashion kutusaidia tu tutoke hiyo level juu hata we the fact that mapero wako walikupeleka Westlands, ulikuwa una hustle sana like kucommute.
True. Yeah.
So unapata umehustle sana, so you are unexposed, na ukifika jiji we ni laughing stock, unaona?
Yeah. Yeah.
So I thought, so wase wengi wakiget hii job, kitu ya kwanza walikuwa wanafanya ni kuhama, like to escape that area.
By the way. True.
Saa hii ndio unaona like imeanza kuopen up, like the road network na nini. Unaweza pata wasee wako proud, unasema, "Hey, ni aje, mi hutoka Gathiga,"
Yeah.
'cause kitambo ungesema hivyo watu walikuwa nakucheka tu direct, walikuwa wanasema, "Huko ni wapi?"
True.
Huko ni wapi? But it's a system of bad governance, ni kushow like what bad leadership can do. Hata inaweza demoralize wasee, hata self esteem iko down, unaona?
Sana. 'Cause unapata unasomea West lakini hawezi ambia wasee Kabete.
Yeah. Ulikuwa unasema unatoka wapi?
But sasa unajua
See, like, but usemi
what they don't know, Kabete is a constituency.
yeah.
It has other sub.
Vitongoji duni, vijiji.
Huko hivyo ndani. Na si ati ile kijiji yetu ati ni mbaya or anything.
No, it's not.
Ni kijiji, ni place moja ukikam kuishi unashangaa.
It's a good place.
'Cause wale wasee wengi hata nimepatana nao wamekam. Kama nani, unajua kuna DJ fulani dem anaitangwa Redbone. Hapo hivyo tu yadi natembea, nishamuona amebeba sukuma nini, ashaniuliza unafanya nini huku?
Yeah.
Nikamwambia mimi hata ndo nafaa kukuuliza hiyo swali.
Wewe unafanya nini?
Wewe unadu nini huku?
Yeah.
Akaniambia mimi naishingi hapa. Nikamwambia sasa mimi nimezaliwa huku. Sasa huku ni Ocha. Alikuwa zile za really? Ocha? Nikamwambia ukitaka hata tuende kwa guka saa hizi si tunaenda, tunatembea tu hapa mahali tuko, tunaingia kwa guka, tunaingia kwa madhe, kwa mzae na unaenda kwangu.
Yeah. Because what we did know, like we were shying off a gem to other people.
Yeah. True.
Yeah. So the fact that it opened up to the road network ili to expose sasa. Unapata wasee that's the place yenye wanaweza, it's an ideal place ku raise up your kids.
Yeah. Yeah.
Hakuna shida za maji.
Maji
Of course after we were tumalizane na madheri, security iko sawa.
iko sawa.
Apart
Yeah.
from zile nini, zile moja mbili, na hakuna mtaa ikosangi hivo.
Zile moja na hakuna, sidhani kuna
So I think we are looking forward to better days.
True.
Yeah. Na after Komo
After Komo,
Komothai, that is.
nikaambia madhezi mimi hawa shamba chorea. Nikaambia madhe, so madhe hakuwa anataka nikuwe day school. So aim yake ilikuwa hapa hivi tao atafute boarding school. So the eye was on Upper Hill ama Pumu, but fortunate enough nikaingianga Pumu.
Okay. Tulikuwa na enjoy sana na hiyo school bus yenu.
Toolbox.
Toolbox.
Actually jana nikiingia tao pale Alliance mahali iko, nilipata basi Scania ya Pumu.
Yeah.
Nikasema la, walinunua mpaka basi.
Sasa hiyo naweza pumua.
Hatukuwa tunapumua kwa ile toolbox. Ilikuwa inaitangwa toolbox.
Na mlikuwa mnafeelaje like, you are so close to starehe?
Toolbox. Ati so close, si ati so close.
Ni si mna share, mna boda.
Fence.
Nyi mlikuwa neighbors wa mwafu.
Just imagine ukiwa dom. Hata ndio siku fulani nilikuwa nabonga na coaches.
DJ coaches. Yeah.
Nilikuwa nabonga na coaches namuuliza, yani nyinyi mlikuwa tu mnaishi ni kama mko home. Yani msee ameekelea bonge la speaker hapo hivyo kwa room.
Saizi wako na 3 CD changer. Wewe hata ile palito gojo upatikane nayo ni deadly.
Na
Ule jamaa ati anafua nguo, amepiga doba zake pale hivyo zinamrarukia CD changer.
mtaa. Yeah.
Ah, hiyo kitu ilikuwa inaniuma.
Na mamode wako na hizo stereotypes. Mngeso unanisumbua hapa.
Mngesoma mngekuwa kama wale.
The other side. Because I think the fact that me naona nilikuwa naona, for me nilikuwa naona it's just wrong. Like, chuo ziko na huge difference yani.
Mbaya. A national school na ingine hata haijafika provincial, hata sio divisional.
Like, at least hata ingekuwa girls.
True.
'Cause sasa unajua like men are competitive na nini na nini.
Yeah.
But PLO alitoka huko.
Yeah, PLO alitoka huko.
Okay.
Yeah.
So after, oh, G Blessing.
J Blessing.
Okay.
Alikuwa hapo.
Oh, kuna
But alikuwa daro mbele yangu. Eh.
watu mngelenga juu.
Actually unaona hiyo kitu umesema lenga juu, kuja ulize Mof akuimbie zinaitangwa school anthem.
School anthem.
Yeah.
Hiyo najua ilikuwa natulenge juu.
Lenga juu. So
Oh, mlikuwa mnasikia?
sasa later on life after tume coaches ako na sound nini nini, so kuko na meetings fulani wanaziitanga OSS, I think Alumni something Society of Starehe.
Yeah. Na inakuanga, yeah.
Yeah, it's a big deal.
It's a big deal.
So nimeenda hapo hivyo kucheza mziki mara kadhaa, so nasikizanga hizo anthem zao. Yani I wish shule zingine gani hiyo tulikuwa na anthem, sikatai, but after sasa unachiki nimemaliza chuo nishajua ubaya uzuri nini kila kitu na get.
Oh, okay. Nyi hamkuwa nayo? Kunu? Okay. School anthem.
So after kwenda hiyo kitu ya Starehe, hizo ma meeting zao za monthly, unapata mabosi, mjamaa alimaliza chuo ako na kampuni amekama akaofa kubuy dinner. So hata msee yuko uni anaweza attend hiyo stuff, anaweza network hapo, anaweza juana na huo mdosi, maybe ile course anadu iko in lineage ya hiyo kampuni huo mdosi. Huo mdosi anaweza kakupea link venye utaingia. Unashangaa mbona hizi chuo hawa jamaa wakosangi job, nyi mkikosa, kumbe wako na kitu fulani inawasaidia until mpaka ukiwa ina go beyond the school itself.
Yeah. Network ina, yeah, ina go beyond. Yeah. Yeah.
Na the same people, the same alumni, they also changa hapo hivyo ndani to help other people.
Yeah.
Maybe kuna mtu yuko sasa Starehe sahi hajasoma, seti hajasoma, ana do za kwenda uni, wanamlipia ama wanasema tutakuwa tuna offer kufanya hivi, sijui Starehe inadai a million, wanakampala hivyo wanapanga venye hiyo mita itapatikana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Because even prominent people, watu wako kwa gava wanakaa mingi pale. Ilinibamba sana.
Ujaona mwafu hapo?
Yeah? Sijaionanga mwafa hapo. Na nimeenda, kuna time nilizifanya like a whole year last year, sikuwa ionanga, sijaiona mwafu.
Yeah, okay.
Hadi niliulizanga coaches, na mbona mwafa kaa mingi?
Yeah.
Akaniambia maybe ajuangi hizi vitu.
Yeah.
So
But I think ni time, because if it's for a good cause, sioni vile anaweza lenga hiyo design.
yeah. Cause for real hiyo kitu, if all alumni can follow footsteps za hiyo, hata hizi, I think this job opportunity ama hii job market haingekuwa hivi, haingekuwa na watu wengi jobless.
Yeah.
Cause unaona if Starehe, that's one institution doing that to its alumni.
Yeah. Yeah. Yeah.
What if every institution, na huwezi niambia ati in every institution utaniambia ati kulikuwa na madanda tupu. Una get?
Yeah. Yeah.
Ilikuwa na watu, kuna watu prominent wametoka various institutions and they are doing it right and correct, una get? So chuo zote zikakuwa na hiyo meeting ya kuenlighten, ya kunetwork hivo. Sidhani job market ingekuwa scarce na ingekuwa na hii kujuana mingi.
Yeah. Yeah.
Ati lazima niandikwe kazi hapa hivi iko nini, lazima nijue Ian, lazima nijue Mwaf, ama nijue Ian anilink kwa Mwaf, una get? Cause I think hata hii industry yetu ya udj inaharibiwa na hiyo kitu. I need to know whoever who is marketing for that club, nimwambie enda uitishe 20, enda uitishe 30 thou kule 10 thou.
Gatekeepers.
Yeah, una get.
Yeah.
Nadhani in that alumni spirit hakungekuwa nao gatekeepers wote.
Okay. So after memaliza na Pumu?
After nimemalizana na Pumu, Pumu sasa ilikuja ikakuwa sasa disaster zaidi, cause nilipigwa, niliexpeliwa, nikaenda, madhi akachoka.
Uliexpeliwa juu ya?
Tuliambiwa tumechoma chuo, lakini mi sikuwa part of. But sasa ile kitu ilini incriminate ni ati nilikuwa nishapigwa suspension juu tulikorofishana na prefect fulani nini nini. So unajuanga wa ma prefect kama haujasikizana na yeye lazima akutafute. So aliniwahi, nikapigwa sasa.
Oh, okay.
So ile time ile list ilikam, si nilikuwa hapo hivyo ndani, kwenda kwa board of governors waliniuliza ile swali, mbona mlikorofishana na huyu jamaa, mbona ulipigwa suspension, una get?
Yeah.
So nikakuwa incriminated, na juu nilikuwa nimetoka chuo ingine, high chances zangu za kubaki hiyo chuo zilikuwa very minimal, cause walisema au kuanza na sisi, kumaanisha maybe hizi tabia ndo zilifanya ukatoka.
Okay.